Simulizi Mixing.
Karibu sana katika sehemu ya 21 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63.
Yeah, Simulizi Mix.
Unaweza kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa kwa kulipia shilingi 300 tu kwa episodi moja. Cha kufanya, piga simu au tuma meseji kwenda simu nambari 0712 5051 63. Sehemu ya 10, sehemu ya 20 tulishia pale ambapo Director Owen anaendelea kusimulia vile alivyoweza kuokolewa na yule dada wa mtandaoni. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 21. Kwanza pole sana kwa aliyokukuta.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Dada yule kwa sauti yake ya madaha akaongea huku akimshika Director Owen nywele zake. Mimi naitwa Feti Diva, akajitambulisha. Na huyo mwenzangu anaitwa Barnabas. Na huku tupo timu ya watu watatu. Mmoja wetu ametoka kidogo, kuna dawa ya kiasili amekufuatia ambayo inakausha vidonda haraka. Kwa hivyo huyu anaitwa Santos. Nadhani swala la sisi ni wakina nani tumesha kujibu, si ndio? Bado la hapa ni wapi, si ndio eh? Dada yule alijitambulisha kwa jina la Feti Diva akazungumza huku akimuuliza maswali Director Owen ambaye alitikisa kichwa kuafiki.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Akaendelea kuzungumza. Hapa upo katika kisiwa cha Huzuni ndani ya nchi ya Kinte. Sisi sote unaotuona hapa ni watu wa Zambe, lakini tunaichukia sana Zambe kupita maelezo. Na si kama tunaichukia Zambe kama nchi, hapana, bali tunachukia uongozi wa Zambe. Kiongozi mkubwa wa Zambe ndiye aliyenifanya mimi niishi hivi, si kama napenda, hapana. Na nadhani si sisi tu ndiye tuliofanyiwa ubaya na kiongozi huyo, ni wengi mno. Sema amenyamaza tu kwa sababu ya kuhofia kufa. Na hapa kwa Mungu wangu mmoja, siku ambayo nchi ya Zambe itajipatia uhuru wake kutoka kwa viongozi, naamini hapo kila mmoja ataamua kuweka ukweli na uovu wa viongozi hao makatili wa Zambe. Dada yule alizungumza kwa masikitiko, na moja kwa moja katika kichwa cha Director Owen alivuta taswira ya kiongozi huyo aliyemzungumzia, si mwingine bali alikuwa na Roberto Banguli. Alikuwa ni waziri aliyejali tumbo lake kuliko utu kwa wananchi wake. Director Owen akajisifika faraja kuiona yuko mikononi mwa watu wenye malengo sawa na yake. Ilikuwa ni usiku wa jana, kipindi tunajivulia samaki kwa ajili ya kujipatia kitoweo cha usiku, ambapo tuliona kitu cha kushangaza sana. Yaani tulikuvua wewe katika nyavu zetu ukiwa hujitambui kabisa. Hapo ndipo tukakuchukua, tukakoka kuni nyingi na kuwasha moto ili kuweza kukupatia joto ambalo lingekuokoa katika baridi kali ile ya bahari. Baadaye ndipo tuligundua mwili wako ukiwa na matundu mengi sana, na hapo ndipo tulihisi kwamba inaweza kuwa risasi. Feti Diva alianza kuelezea story ya wao kumpata Director Owen, lakini akanyamaza kidogo na kumeza mate, kisha akaendelea kuzungumza. Japo ndipo tukaenda kumchukua dokta wangu ambaye huwa ananitibu sana katika hospitali moja katika mji huu wa Kinte. Alipokuja na vifaa vyake, aligundua ni kweli mwili wako una risasi tena nyingi mno, na uwezo wa kupona aliuacha kwa Mungu wako tu. Basi alihangaika sana kuzitoa hadi aliposema zimekwisha zote. Zilikuwa ni risasi 15 na hizo hapo kwenye bakuli kama unavyoziona. Feti Diva alizungumza huku akielekeza kidole chake kwenye ile bakuli lenye risasi. Basi baada ya hapo akaondoka na kutushauri kwamba tutumie dawa za kiasili za kutibu kabisa, na ndio hapa sasa unaendelea na matibabu. Feti akamaliza hadithi hiyo ambayo Director Owen akakumbuka chanzo cha risasi hizo. Director Owen akatafakari kwa muda kabla hajamgeuzia swali mwanadada yule Feti Diva.
Simulizi Mixing.
Ya, na wewe ulisema kwamba ni mzao wa Zambe, na ulijuaje kama mimi ni mtu wa Zambe? Feti akatabasamu baada ya swali lile, akajiweka vizuri na kisha kaanza kujibu swali lile. Kipindi wewe unashiriki mashindano ya kimataifa ya utunguaji na kushinda, unafikiri dunia ilivyokuwa na umbea iliacha kukutangaza? Ili kutangaza vizuri sana, na hapo ndipo nchi yetu iliipatia sifa, na picha zako nyingi zilisambaa kwenye magazeti ya huku Na hapo ndipo nikakujua shujaa wetu, na hata nilipokuona jana sikupata shaka kufahamu kabisa. Director Owen akatabasamu kusikia maneno hayo kutoka kwa Feti Diva. Tayari katika fikra zake alishafikiria ukombozi wa nchi ile uko tayari, na alitamani kabisa ingekuwa mzima ili aweze kupambana na magaidi wa nchi ile waliojificha kwenye kivuli cha uongozi. Na wewe kiongozi gani wa Zambia alikufanyia ubaya na ilikuwa ni kwa nini?
Unasikiliza Simulizi.
Director Owen akamtupia swali hilo Feti Diva. Utajua tu muda ukiruhusu. Subiri kwanza upone. Feti Diva akazungumza huku akinyanyua mahali pale na kisha kutoka nje. Basi Director Owen akaendelea na matibabu na taratibu kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndipo na yeye akapata nafuu wa mwili wake. Na miezi 6 baadaye aliweza kusimama kabisa na kuwa imara. Hii ilikuwa ni kutokana na ukomavu wa mwili wake, kutokana na mafunzo makali sana ya komando aliyopitia. Mwili wake ulikomaa haswa, kwani muda mwingine wakati wa mazoezi aliweza kupigwa na nondo kwenye miguu. Basi hali ile ilimpelekea kuukomaza mwili wake na kufanya apone haraka. Baada ya miezi 6 ile mwili wake urudi kama awali na maumivu ya risasi yakapotea kabisa, akabaki na makovu tu katika mwili wake. Na hapo ndipo mwanadada Feti Diva akaamua kutumia faida ya komando yule kuweza kumwelezea kisa cha yeye kumchukia kiongozi mmoja wa nchi ile ya Zambia. Alijua kabisa kupitia Director Owen basi angeweza kulipiza kisasi na kujua kuwa nje ya mji ule Director Owen na yeye pia alikuwa na mpango wa kulikomboa taifa hilo la Zambia.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Kwa hivyo Feti Diva pia akaamua kumpa Director Owen historia nzima ya tangu yupo Zambia hadi kufika katika mji huo na chanzo cha yeye kufika katika mji huo wa nchi ya Kinte. Story iliyosimuliwa na Dada Feti Diva kumhadithia Director Owen ilikuwa kama ifuatavyo. Mwanadada Feti Diva alikuwa ni mwanadada mwenye furaha sana katika familia yao. Japo alikuwa ni mtoto aliyelelewa na mzazi mmoja, lakini hilo halikuweza kabisa kumnyima furaha. Mama ndiye alikuwa kichwa cha familia ile iliyokuwa na jumla ya watoto watatu, yani Feti Diva akiwa ndiyo mtoto wa kwanza, huku akifuatiwa na wadogo zake wawili wa kiume ambao ni mapacha, yani Santos pamoja na Barnabas. Baba na mama yao walitengana, na hiyo ilikuwa ni baada ya miezi michache Santos na Barnabas kuzaliwa. Kisa kwa kweli watoto wale hawakuweza kukijua. Mama yao alikuwa ni mwakilishi wa wananchi katika bunge la nchi ya Zambia kwa tiketi ya chama cha pinzani, na alikuwa ni mwanamama wa aina yake asiyeogopa mtu yoyote. Alikuwa ni mama mwenye uwezo wa kujenga hoja na kuitetea, na hayo ndiyo malezi aliyokuwa akiwalea watoto wale.
Simulizi Mix
Hakutaka kabisa
Tufollow
Entertainment.
watoto wake waishi maisha ya kumwogopa yeyote zaidi ya
Instagram @Simulizi
Yeah,
Mungu pekee. Kwa hivyo
Mix.
tunagusa hisia zako.
aliwajenga kiroho pamoja na kimwili. Kutokana na misimamo ya mwanamama huyo bungeni, ndipo akapewa jina la utani na wabunge wenzake wa upinzani na hata wa chama chake kwamba alikuwa anaitwa Kigingi. Na kweli alikuwa ni kigingi haswa, kwani hoja mpaka naikubali ujue ina mashiko na faida kwa wananchi wa jimbo lake na taifa kwa ujumla. Tabia yake ile iliwachukiza sana viongozi wengi wapenda matumbo yao, na hata Banguli pia ambaye kipindi hicho alikuwa ni mbunge ambaye alionyesha uwezo wa kupinga hoja akitetea chama chake, alimchukia mno Mama Feti. Banguli naye kupitia uwezo wake wa kuongea na kukilinda chama chake, ndipo rais wa nchi ile ambaye kabla ya Elias Stanford ambaye kipindi hicho alikuwa ni waziri mkuu akamtunuku waziri wa mambo ya nje ya nchi kabla hajapewa waziri wa mambo ya ndani alipoingia Elias Stanford madarakani, ambapo maskini Stanford aliingia mkenge kumchagua waziri yule kuwa wa mambo ya ndani, na laiti kama angelijua mapema swala la yeye kupinduliwa, basi asingelimchagua kijana yule kujihusisha na wizara nyeti kama ile.
Kwa simulizi zaidi tembelea na subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix.
Hoja iliyokuwa ikiwasilishwa bungeni ya kufikia mitandao ya kijamii, upinzani wengi waliipinga vikali, lakini walipoongwa pesa na hata nyumba, uwezo wao wa kuichambua hoja hiyo ukapungua. Lakini upande wa mwanamama ambaye ni mama wa watoto watatu akaipinga vikali hoja ile, na hata mara kibao mawaziri mbalimbali wenye manufaa na hoja hiyo, hususan Banguli walipomfuata faragha, bado mama yule alionyesha msimamo wake wa kukataa sheria ile ambayo haikuwa kabisa na manufaa hata kidogo kwa wananchi, zaidi ya kuwaumiza wale wanaotegemea shughuli zao za kijamii kupitia mitandao hiyo.
Simulizi Mix. Simulizi Mix Entertainment.
Mama yule alipoona bungeni anakuwa mwenyewe na hakuna mwingine aliyeipinga hoja hiyo, ndipo akaanza kuhamasisha wananchi waandamane hadi bungeni kushinikiza wabunge wasipitishe hoja ile, na hilo likawa ni kosa Banguli ya kuweza kuvumilia.
Tunagusa hisia zako. Oh, yes, tunagusa hisia zako.
Siku hiyo akiwa anatoka nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zake za kila siku za kitaifa, ndipo alijiwa na ugeni wa ghafla. Alikuwa ni Banguli pamoja na mawaziri wake wawili. Habari yako mama Kigingi? Banguli akasalimia huku akionyesha tabasamu. Salama tu, Vipi mheshimiwa? Safi, unaenda wapi tena wakati mguu huu ni wako? Banguli akazungumza huku akiwa anajichekesha. Mbona nina safari kidogo, kuna tatizo kidogo katika jimbo langu. Da, hebu tuongee kidogo bwana. Hilo tatizo la jimboni mwako limeshaisha. Banguli akazungumza huku akianza yeye kuingia ndani ya nyumba hiyo ya mbunge yule.
Simulizi Mixing.
Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 21 ya simulizi hii nzuri itwayo Shujaa wa Taifa. Je, nini kitaendelea? Tukumbuke kwamba Fiti Diva anamsimulia Director Owen kile kilichosababisha mpaka wale wahame katika nchi ya Zambia na kuishi katika nchi ya Kinte. Mimi nawe tena tukutane katika sehemu ya 22 ndani ya Shujaa wa Taifa.